Yanayojiri. Kama nilivyokuahidi awali, najikita kwenye mazungumzo nikiwa naendelea kuangazia matokeo ya mtihani wa KCSE wa kidato cha 4 mwaka 2024. Kumbuka shamra, shamra na mbwembwe zinaendelea kushuhudiwa maeneo mbalimbali ya taifa shule zinapoendelea kupokea matokeo hayo. Tunawakongole wale waliofanya vyema na pia wanafunzi wote kwa jumla, kwa sababu hili ni kundi la wanafunzi ambalo limepitia changamoto nyingi zaidi katika kidato cha kwanza hadi cha 4, kukiwa na mafuriko, kukiwa na masala ya janga la COVID-19 na mambo mengine mengi tu, ikiwemo mfumko wa bei za bidhaa ambao umekuwa umekandamiza wazazi ambao bado ni wazazi wa baadhi ya wanafunzi hawa. Kongole kwa wanafunzi wote waliofanya mtihani huo na kupata matokeo yao mwaka huu. Na tukizamia kwenye mazungumzo, namhusisha mwalimu Modgen Chisi ambaye ni mwalimu wa shule ya upili ya Light Academy, na pia namhusisha mwalimu Linet Manyengo ambaye ni mwalimu wa shule ya upili ya wavulana ya Merishaw, na pia nimeungana na Dan Bobea ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Karibuni sana.
Naam, asante.
Tuanze upande wa Dan kwa sababu hajakuwa studioni, ndio amejiunga nasi. Tulikuwa tunazungumza na mwanafunzi Joshua kukupatia fursa ya kuangazia na kulinganisha matokeo haya ya mwaka jana, mwaka 2024.
Naam. Mm.
Ni rahisi kuita ya mwaka huu yakiwa yametangazwa mwaka huu, lakini tuangazie kutofautisha matokeo yenyewe na changamoto ambazo tumeona wanafunzi wakipitia, na wanajua wazazi wakipitia changamoto pia zitawafikia wanafunzi, na pia matokeo ambayo tumeyaona na kuyashuhudia mwakani.
Naam. Mhm. Naam. Asante sana kwa mwaliko pamoja na wanajopo, walimu ambao ni marafiki zangu. Niwape kongole kwa sababu najua shule ya Light Academy bila shaka imefua dafu, na Mary Shaw ambaye ni mtoto mgeni lakini ameingia kwa makeke mazuri.
Kwa fujo.
Kwa hivyo kongole sana. Kwanza nianze kwa kuwapongeza wanafunzi ambao walifanya huo mtihani kwa sababu wengi walianza katika darasa la kwanza, lakini kufikia darasa la nane wengi tayari walikuwa wamepotea. Wakaenda katika shughuli nyingine, lakini hao wamejizatiti wakamaliza. Sasa katika kuelekea katika matokeo, tathmini yangu ni kwamba kwa jumla naona kwamba idadi ya wanafunzi wanaopita mtihani katika taifa la Kenya tungali chini sana, kwa sababu tunazungumzia asilimia 25 tu ya wanafunzi waliopata alama ya cha chanya ama C+ kuelekea juu. Kwa hivyo hiyo ni asilimia ndogo. Nafikiri kwamba labda hizi alama pia zinatolewa kwa kuangalia nafasi katika vyuo na kadhalika, lakini ni vizuri tujaribu kuangalia swala hilo kwa sababu wengi sana wanapata alama za chini na ni jambo ambalo linaweza kushughulikiwa. Utashangaa kwamba wanafunzi 48,000 walipata alama ya A, yani ile E. Unaona hao ni wengi sana. Huyu ni kama mwanafunzi alienda tu kule kuandika jina akienda nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tukiweza kushughulikia masuala kama hayo, tuweze kuboresha kidogo hizo alama, inaweza kuwa vizuri ili alama ziende juu. Lakini kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo umesema walipitia na ni kweli na wakapata hizo alama, basi tunawashukuru kwa sababu changamoto zilikuwa nyingi. Naam.
Labda tukiangazia swala la wanafunzi uliowataja ambao wamepata alama ya A, yani E ile ya embe, kwa sababu tukisema A na E tunachanganya kidogo.
Naam. Naam.
Sasa wanafunzi hawa nafikiri kuna ule mtihani ambao umetangazwa rasmi jana na waziri wa elimu Migosi akisema watakuwa wanaanzisha kama serikali msururu wa mitihani mwezi wa Julai katikati ya mwaka kwa wale wanaotaka kurudia mtihani huo kwa sababu moja au nyingine, ima walikosa kuufanya awali ama hawakuridhika na matokeo yao, na nafikiri wanafunzi kwenye kundi hilo watakuwa wanapata fursa na wengine wengi.
Naam. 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 Naam.
Lakini sijui kwako, kwa utaalamu wako na ufahamu wako kama mshikadau kwenye sekta ya elimu, mwanzo unazungumziaje hatua hiyo ya serikali ikiwa ni mara ya kwanza na imetangazwa sasa hivi kwa sababu gani?
Naam. Naam.
Tunabakia na miaka mitatu takriban kumalizana na mfumo wa mtaala wa 844 na pia KCSE kwa jumla.
Naam. Kwanza mimi naomba kupongeza wizara kwa ajili ya mpango huo, kwa sababu kuna wanafunzi wengi ambao hulazimika kufanya mtihani wa kitaifa licha ya changamoto nyingi. Kwa mfano, labda wakati mtihani ukikaribia, mtu amekumbwa na msiba labda wa mzazi, unaona atalazimika kwenda kufanya mtihani tu. Vile vile tuseme labda kuna wengine huwa hata na ujauzito na wakapelekewa hata mtihani katika chumba cha mtihani. Wengine wanakuwa na magonjwa mbalimbali wanalazimika kupelekewa mtihani. Tuliona kulikuwa na mwanafunzi fulani akiwa katika hali fulani ambayo kiafya kidogo kulikuwa na changamoto, lakini anapelekewa mtihani. Kwa hivyo kuleta mpango kama huu inaweza kuwapa fursa wanafunzi kama hao, wakaambia kwamba subirini kidogo, muda mwingine unawadia mwezi wa Julai, wakafanya mtihani wakati ambao angalau mazingira yao yatakuwa afadhali kidogo. Na nisema kwamba hata kama mtaala wa 844 unakamilika, Ujue kwamba katika taifa la Kenya matokeo ya kidato cha nne ni kama ndio maisha, kwa sababu ndio inaamua hatima ya mtu, utasomea kozi gani, utafanya nini baadaye. Kwa hivyo lazima achukuliwe kwa uzito, na kwangu kuwapa nafasi ya kwenda kufanya mtihani tena kwa wale wanaotaka kufanya, hiyo ni hatua nzuri kutoka katika wizara. Naam.
Lakini tusisitize tu kwa mwanafunzi ambaye anahisi hajaridhika na matokeo yake na yawe labda ni matokeo ya chini ya ile alama ya ama grade ya C+, asijihisi kwamba hana maisha, kwa sababu tunajua kuna maisha baada ya mtihani wa KCSE, na wengine ambao tumekuwa watu wazima tunaweza kuona hivyo, na kuna utofauti mkubwa sana.
Naam. Naam. Bila shaka. Naam. Naam.
Kwa hivyo tu kila mwanafunzi mwanzo ajue kwamba kuweza kukalia ule mtihani ilikuwa ni ujasiri tosha, na tunampa kongole kwa sababu pia kama ulivyotaja, baadhi hawakuweza kutamatisha mtihani ule, walianza ama kufika kidato cha nne walimalizia katikati na wakaendelea na shughuli zingine.
Naam. Ndio. Naam.
Tukisonga mbele kwenye mazungumzo, nimpatie fursa Mwalimu Linet Manyengo ambaye ametoka shule ya Merishaw. Angalia nafasi ambayo serikali imetoa kwa wanafunzi. Wewe kama mwalimu unajua kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao hutaka kupata fursa hiyo. Awali ulikuwa unarejea mpaka kidato cha tatu, uanze tena cha tatu, cha nne, ukisubiri kufanya tena mtihani huo. Sasa hivi unaweza kufanya kila katikati ya mwaka. Unaizungumziaje hatua hiyo?
Ninaipongeza serikali sana kwa hatua hiyo, kwa sababu wajua wanafunzi ni binadamu na hukumbwa na matatizo mbalimbali. Hata kule shule ya upili ya wavulana ya Merishaw, watu wanafikiria kwa kuwa ni shule kidogo ya kifahari hakuna changamoto. Changamoto mkumba binadamu, na huyo mwanafunzi ni binadamu. Kuna swala hili la vifo vya wazazi, mara nyingi linapotukia huwa ni pigo kubwa sana kwa wanafunzi. Kwa kawaida shule itafanya mipangilio, ikampa pole, ikapeleka pole zake, mazishi akafanywa, shughuli ikaisha pale. Huyo mtoto akarudi shuleni tu, hata hakuna mtu ambaye anatembea naye, akasahaulika tu na akaingia darasani kama mwanafunzi yeyote yule. Lakini yule mwanafunzi anaungulika moyoni sana sana sana. Na waona kama vile mwenzangu amesema hapa, sisi ni watoto katika mambo ya akademia, shule changa, shule mpya imeanza tu, na ndio sababu tumefanya maksudi, a deliberate effort, kuhakikisha kwamba tunajenga ile idara ya mentorship, ambapo ule uzungumzi nafsia unaendelea, mambo ya kidini pia yanaendelea, kuweza kumsaidia yule mtoto ambaye anakabiliwa na hayo matatizo. Na utapata kwamba mwanafunzi anaweza hata kuathirika katika kidato cha pili na akaungulika tu, akatatizika tu, mwishowe baada ya miaka miwili akafanya mtihani akawa ameathiriwa. Lakini ile jamii, ile hata ile shule imesahau kwamba huyu mtoto alikuwa na ilo janga la kufiwa.
Na matatizo.
Kwa hivyo si jambo ambalo linakamilika mara moja, ni jambo ambalo linamwathiri mwanafunzi kwa muda, na linatakiwa shule ichukulie uzito, huyu mwanafunzi aonwe mara kwa mara, apimwe, aangaliwe anaendelea vipi, asaidiwe mpaka hilo limtoke, kwa sababu halitoki haraka. Na ndio sababu hiyo mentorship ningependa kushauri shule zingine vile vile, kwa sababu hawa watoto wote ni watoto wa Kenya nchini, kutoka Merishaw kwenda mpaka Busia, wote ni watoto wetu, waweze kupata kule kuungwa mkono, ile support, ile cushioning, kuweza tu kutembea na huyu mtoto ili aweze kupata nafasi nzuri ya kupona. Lakini napata kwamba shule zinakuwa na ukali, mtoto yuko na ile shida, ili janga limemkumba, tunamsukumiza tu, anasukumizwa pamoja na wenzake.
Naam.
Hilo jambo mwishowe linamwathiri mtoto hata katika matokeo. Naam.
Mwalimu Chise, maoni yako ni yapi? Tumeona hatua hii ikiwa imechukuliwa na serikali imeitangaza rasmi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaisubiria nafasi kama hii ili waweze kupata fursa nyingine ya kufanya mtihani huu. Unaizungumziaje hatua yenyewe kwanza?
Kama wenzangu naona ni hatua ambayo ni muhimu na yenye manufaa kwa jamii, kwa sababu kama alivyotaja mwalimu mwenzangu Bobea ni kwamba haya matokeo yanaamua mustakabali wa Wakenya wengi, na kwa hivyo haihalisi kwamba mwanafunzi anakabiliwa na changamoto wakati wa mtihani kisha hana nafasi nyingine. Kwa hivyo iwapo hakufanya vizuri inakuwa ni kana kwamba maisha yake yamefikia hatima yake. Lakini mbali na hawa ambao wana matatizo au changamoto mbalimbali wakati wa mitihani, waziri pia ametangaza wale wengine ambao wangependa kufanya mitihani hii. Kwa hivyo kuna uwezekano kuna mwanafunzi ambaye anakadiria uwezo wake, anaona kwamba mimi nina uwezo wa kupata alama ya A au A hasi, lakini katika mtihani huu nimepata alama ya B.
Na napenda kusomea kozi fulani ambayo inahitaji niwe na grade fulani. Kwa hivyo hawa pia wamepewa nafasi. Na ni kweli kwamba maisha yanahitaji watu wapewe nafasi nyingine. Kupewa nafasi nyingine ni kuambia kwamba hata wewe ni binadamu, una fursa za kujiendeleza. Hata katika taaluma kuna watu ambao hufanya taaluma hiyo wakafika mahali wakahisi nahitaji nyingine. Kwa hivyo wakatafuta mbinu za kujiendeleza. Kwa hivyo ninaona binafsi ni hatua nzuri ambayo tunastahili kuishabikia kama taifa. Wanasema kwamba wakati mwingine mambo hutokea akiwa amechelewa. Sijui serikali ilikuwa wapi miaka hii yote.
Sijui.
Manake tumekuwa hapa, mitihani imekuwepo. Mfumo wa 844 ulianza kutahiniwa mwaka 1985.
Na waliotaka fursa ya kurudia walikuwepo pia.
Walikuwepo, watu walianguka katika mazingira magumu. Kwa hivyo ni hatua nzuri, lakini ni kama kujifunika blanketi wakati wa macheo, ilhali umekuwa kwenye kipupwe usiku wote.
Kwa muda mrefu.
Kwa hivyo ni hatua nzuri, tunastahili kuipongeza. Wanasema mgala muue na haki mpe.
Na haki yake mpe.
Akimpe.
Dan, tukiangazia swala la, tukisalia kwenye hilo swala la fursa ya pili iliyotolewa, na tukiangazia kuna wanafunzi ambao matokeo yao yamepigwa marufuku kabisa kwa sababu ya kuhusika kwenye visa vya udanganyifu, wale 840.
Naam.
Na sijui unaweza kutueleza iwapo unaofahamu kwamba iwapo hao pia wapo miongoni mwa kundi ambalo limepewa nafasi ya pili ama hawapo, na pia katika wale wengine 2800 ambao yao yamezuiliwa pia, hii wanaingia kwenye nafasi hiyo, na pia baadaye tutazungumzia hali yao pia ya kiafya ya kiakili, kwa sababu unaweza kuambiwa kwamba unafanyia uchunguzi na ukawa haujapatikana ukiwa na hatia, lakini umesubiri na labda umekuwa na athari nyingi tu za kimawazo ambazo zimekuja na kusubiri huko.
Naam. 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 Naam.
Unazungumziaje haya?
Nashukuru kwa swali hilo. Niseme kwamba kwa kawaida hata hapo awali mwanafunzi ambaye matokeo yake labda tuseme yalifutiliwa mbali, kuna hii grade inaitwa Y, anapewa ile grade ya Y. Alafu wale ambao hajatolewa ni W. Na kwa kawaida wale wa Y huwa wanaruhusiwa kurudia. Kwa sababu sasa ukipewa Y inamaanisha kwamba huna chochote, ulihusika katika udanganyifu, kwa hivyo huna chochote cha kuonyesha mtu kwamba ulisoma hadi kidato cha 4. Kile cheti ambacho utakuwa nacho ni cha shule ya msingi tu. Kwa hivyo kuleta mtihani Julai itakuwa fursa nzuri sana. Nataka niamini kwamba hao ndio watapewa nafasi ya kwanza ya kwenda kufanya mtihani wao kwa mara tena. Na ikiwa kwa bahati mbaya walikuwa wamehusika katika visa vya udanganyifu, sasa watapata nafasi ya kujikwamua na kuonyesha ulimwengu kwamba kwa kweli wanaweza. Ninamjua mwanafunzi mmoja ambaye aliwahi kupewa grade hiyo katika shule fulani kule mashambani. Alipoenda kufanya mtihani, ingawa sasa alifanya mwaka uliofuatia, akapata alama ya B chanya, na sasa yeye ni mwalimu. Na akawa yeye alishangaa mbona matokeo yalifutiliwa mbali, yale aliona kwamba alifanya vyema tu. Kwa hivyo hiyo nafasi itakuwa nzuri kwao. Alafu wale ambao matokeo yao hayajatolewa, kwa wanasema kwamba yamezuiliwa, kwamba uchunguzi unaendelea.
Yamezuiliwa.
Uchunguzi inabidi tu uendelee. Wajua ili swala la kuhusika katika udanganyifu ni swala mbaya sana. Na ukiwauliza wanafunzi, walimu ambao wanapenda kutia bidii, na ni wengi sana. Mimi nafanya kazi na shule katika taifa la Kenya, shule nyingi sana. Wanatumia mikakati mizuri sana ya kuwafaa wanafunzi wao. Lakini kuna mtu anataka atumie mbinu za mkato bwana. Yeye hataki kufanya kazi, alafu dakika ya mwisho atumie njia za mkato mkato hapa na pale ili labda wanafunzi wake wapate matokeo mazuri. Sasa inakuwa kwamba anamkosea mwanafunzi. Ajabu ni kwamba baadhi ya zile shule ambazo mambo haya hutendeka ni zile za kiwango cha juu sana, ambazo hata kwa kawaida hao ndio wanafunzi ambao wanafaa wapite tu. Lakini sasa mwanafunzi bora tena unataka umuongezee mbinu hasi, sasa inakuwa kwamba wanafunzi wananaswa. Na haya ni matatizo yetu sisi wale wazima, na hizi hatua zinafaa zinapochukuliwa, ikiwa kweli wamethibitisha kwamba kulikuwa na jambo kama hilo, sisi wazima ambao tunahusika tuchukuliwe hatua kalikali, ili wakati mwingine wanasema kwamba liwe funzo kwa wengine wasithubutu kufanya mambo kama haya.
Na ni kweli, na tumeona pia waziri akitaja kwamba watu wazima na wizara kwa jumla ndio wengi waliohusika katika kuongoza visa hivi, ikiwemo baadhi ya walimu na baadhi ya wazazi.
Yeah.
Lina, tunazungumziaje hoja hiyo? Kwa sababu sijui kama ni kukosa imani, walikuwa wamekosa imani na wanafunzi, kwa sababu tumeona kweli kulikuwa na shida nyingi katika kipindi ambacho wanasomea kwenda kuelekea kidato cha nne. Lakini unahisi sababu gani zinakuwa zimechangia kuhusika kwa watu wazima zaidi katika visa hivi vya udanganyifu ambavyo tumeviona vimezidi katika kipindi cha mtihani wa mwaka jana?
Shukran. Nafikiri vile ambavyo nimekuwa nikichunguza swala hili, wajua mtihani kwa kawaida ni mgumu, ukweli usemwe, mtihani ni mtihani.
Kwa hivyo huyu mwanafunzi lazima aandaliwe vizuri, na safari ya kumwandaa mwanafunzi kama vile mwenzangu alivyosema inahusu mambo mengi. Lazima afundishwe, afundishwe vizuri, lazima afundishwe na walimu waliohitimu, walimu wanaoelewa kazi, walimu wanaoelewa mtaala vizuri. Mwanafunzi aweze kuwa shuleni kwa kipindi ambacho serikali imetia pale. Kwa hivyo unapata kwamba wanafunzi wengine wanakumbwa na changamoto hapa na pale kama hizo za hayo mafuriko, hayo majanga. Haya, mbali na hilo, unajua yanachukua muda. Kwa hiyo unapata kwamba kwa kawaida kazi ambayo inaweza kufanywa kwa juma moja ni kazi nyingi sana. Ikiwa mwanafunzi atakosa shuleni kwa juma tu, juma moja, huwa huyu mwanafunzi amebaki nyuma sana. Kwa hivyo huyu mwanafunzi anaporudi shule imetia mikakati ipi kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo ilistahili kufunzwa katika kile kipindi inafunzwa? Utapata kwamba shule nyingi zitatupilia mbali hiyo kazi. Shule nyingi zitapuuza tu. Aya, wanafunzi wengine wana matatizo yao ya kinyumbani. Mwanafunzi hayuko shuleni kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Huyo mwanafunzi wenzake wanapokuwa shuleni wanafunzwa, yeye yuko nyumbani. Na mwishowe atakuja kufanya nini? Kufanya ule mtihani.
Mtihani ule ule.
Kwa hivyo utaona kwamba mzazi ataingiwa na uoga, wasiwasi, na anataka mwanawe apite kama wale wengine. Kwa hivyo haya ni masuala ya jamii, na inatakiwa watoto walelewe kwa njia ya kufunzwa kwamba lazima ufanye kile ambacho unastahili kufanya wakati wako kama mtoto, usirukaruke. Mzazi vile vile afanye kile ambacho anatakiwa kufanya kwa wakati huo huyo mwanafunzi anapokuwa mwanafunzi, ili pasiwe na kukatika. Masomo ni kama ushanga. Unapoanza kidato cha kwanza, yale ambayo umesoma yanakuwa ni yale yale unayakuza tu kidogo katika kidato cha pili, ukaingia kidato cha tatu, mwishowe ukakamilisha katika kidato cha nne. Kwa hivyo ule ushanga unapokatika, hiyo safari kidogo inakuwa imeingia mushkil, na ndio sababu inaleta sasa huu uoga.
Chana.
Watu wanakuwa na kiwewe, nataka nipite lakini si kusoma. Wanafunzi pia wana changamoto nyingine ambayo imekumba jamii, matumizi ya dawa za kulevya ni tatizo kubwa ambalo linachangia matokeo kuwa hafifu, na hakuna mzazi ambaye hataki mwanawe apite. Hata yule ambaye mwanawe amekaa nyumbani kwa mwezi mzima ama mula mzima anataka tu apite. Hata yule ambaye huwa anatumia mihadarati, mzazi anataka apite. Kwa hivyo anashughulika, anatumia pesa hapa na pale ili mtoto aweze kufanya nini? Kupita. Kwa hakika watoto huwa hawana mbinu za kuiba mtihani. Mbinu za watoto ni chache mno.
Ni watu wazima
Watu wazima ndio huzuka na hizo mbinu mbalimbali.
Ni kweli, na ni swala la aibu na pia linaonyesha tu kuvuja kwa maadili katika jamii, sio kitu ambacho kinafaa kufurahikiwa. Nitakuwa narejea nipate maoni ya Mwalimu Chisia kuhusiana na hayo, na pia tumeona kumekuwa na changamoto mwaka jana ya idadi ya walimu shuleni, tukiangazia pia vifaa tu vya kutosha na masuala mengine tu ambayo huenda yakawa labda yamesukuma watu kuingia kwenye utovu wa maadili kama tuliouona wa kuongezeka kwa visa vya wizi wa mtihani. Naingia madukani na kusihi usibanduke ulipo.